Mkasi unaletwa kwenu na Airtel, Coca-Cola na Tusker Lite.
We mwanamme wewe, miela yote unatuma kwa watu wiki nzima, hata kuninunulia kanga. Lo!
Mzee mwenzangu, vipi?
Huyu mwanamke anawaka tu. Hajui sehemu zote ninazotuma pesa ni za muhimu. Juzi mama yake kantaiti nimtumie hela ya matumizi. Haya, nikatoka hapo nikatuma hela kwa ajili ya mzigo shamba. Mara Andunjesti naye ananidai hela. Ikabidi nimlipe. Isitoshe.
Ngoja kwanza. Inakugharimu kiasi gani kuweza kutuma pesa zote hizi?
Kama 30,000 hivi.
Shemeji, hebu mshauri mwanamume mwenzio.
Hebu check. Ungekuwa unatumia Airtel Money, isinge kugharimu kiasi chote cha pesa hii, na badala yake kiasi hiki cha pesa sasa ungetumia kumpendezesha shemeji.
Ndio.
Tuma na kutoa pesa kwa nusu gharama na Airtel Money. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Asante kwa kanga mume wangu, lakini sasa zile bangili na mchuchumio vipi?
Airtel Money, hatoki mtu hapa.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey.
When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. Chasing the sun.
Nilikuwa naongea na mzee mmoja hivi juzi sana.
Wewe kila siku juzi.
Kila siku juzi, hatutaki mambo hayo bwana.
Yule mzee ameniambiaje? Anaandika kitabu lakini.
Oh, yeah?
Kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wa Afrika na Watanzania kwa ujumla wanalala store, asilimia 90.
Store?
Mimi nikamuuliza mzee una maana gani? Mzee unazingua. Kaniambia mtu anakaa chumba kimoja na sebule. Kuna vitu kibao, yani kuna ndoo za maji, kuna mafriji, ana TV mbili.
Yani ndo kwangu hivyo hivyo. Huyo mzee naomba umtafutie afu mwambie nina mawe yake. Unajua mimi kijumba changu kiko kama kibiriti.
Tuje kumpigia mawe.
Naomba niwafahamishe vizuri.
Ndoo za maji, ana friji mbili, TV mbili.
TV mbili sina wala friji mbili sina. Friji moja, TV moja, ndoo za maji mbili, kigodoro kile kimoja.
Ndoo za maji, kile kigodoro cha chini kimoja,
So mbaya. Yaani kasto lakini sio kasto
Ana masofa,
Ana sofa huyu, acha kuzingua.
sana.
Ana sofa set sijui mbili.
Nipotea njia au nimeingia?
Ambwe!
Bana leo hatimaye leo umekuja leo. Eh?
Chezea tano. Ah, kama nachi vile.
Oh, blaza. Ambwe ni wewe.
Unachomelea nondo au?
Haya mapozi tu. Nimekaa kama fundi welding. Afu niko na ndugu zangu hata hamjaniambia nimekaa kama fundi welding.
Kama anachomelea nondo vile. Yaani kama unachomelea nondo sasa huyu ndo kaja kuisema.
Kwa hiyo
Sio kaa hapa au kuna invoice?
Yeah, sit down, man, sit down.
kaa hapa bro.
Unaweza kukaa kuna invoice.
Hivi viti hivi havina miba kaka.
Angalia. Invoice wewe unazijua zinakotokea.
Havina shida hivi unakaa hapo.
Wewe vipi? Una dem?
Eh?
Nini hujasikia au?
Of course. Unajua Bongo wana tabia moja. Unauliza bala labda umekula? Mtu anakuambia mimi.
Wa nyuma yako.
Alafu unajua jiulizeni wote. Kwa nini unasema mimi? Yaani kama oya njoo kama mko watatu. Unajiuliza mimi? Kwa nini hapa? Kwa nini unasema mimi? Kwa nini? Si ungeweka hapa au mimi?
Au mimi unajichapa kofi.
Mimi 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 mimi.
Au mimi.
Kwa hiyo unaye mchumba?
Of course.
Kuna kasumba fulani nimeisikia ya kwako. Josh.
Ya kwangu mimi?
Josh, Njoo. Josh njoo. Njoo tumalizane na huyu jamaa. Nimesikia Nimesikia huyu jamaa anapenda sana mademu weupe wenye mahaga.
Na wamaliza nyie leo, wewe subiri uone. Mahaga bro, barasa, rasa.
What's up, eh? Karibu sana.
Sikiliza Josh.
Have a seat.
Njoo, njoo, Josh.
Njoo kae, njoo kae.
Josh, njoo, njoo, njoo.
Karibu sana.
Huyu jamaa bwana.
Ananiagisha, amenichezesha.
Josh, you might have an idea at least kwamba this guy anapenda wanawake weupe na wenye mahaga
Umenituma na mimi natumwa. Natumika. Ni kweli. Ndugu.
Mfano alikuwa hivi, kuna kiti. Unajua kuna kiti na sofa. Umeelewa?
Na kigoda.
Ukikaa kwenye kigoda na ukikaa kwenye kiti na ukikaa kwenye sofa, wapo unasikia raha?
Wallahi so funny.
Assalamu alaikum.
Ah, laza.
Stakaba.
Unatisha.
Na je, nimegundua kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda sana picha za zamani. Does it bother you ukiona picha zako za zamani ulivyokuwa mwembamba na saizi uko mnene?
Kuna siku moja nilikutana na Bonny Love, eh? Bonny Love DJ. DJ Bonny Love, na aliniambia kuhusu kuwa ana picha zangu nyingi za zamani. Nikamwambia bro, naomba hizo picha. Unajua kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ni kipimo cha maisha yako. Unaona kabisa kuwa nimefanya kazi na nimefika sehemu fulani.
Ni sifa kwako wewe mwenyewe.
Kwani
For sure man, it's a step kwa sababu kibonge.
kwangu mimi sio sifa. Honestly, kwa sababu naweza kusema naweza kula mara tatu, naweza kula mara mbili labda. But nauliza, naangalia kuna watu wanaishi mazingira ambayo mimi nimeishi zamani. Kwa hiyo najisikia vibaya. Kwa hiyo sio sifa tena.
Sawa sawa.
Yeah, unaona kabisa hichi ni kitu ambacho na struggle hata watu wa nyuma wa motivate kwa jamani, hakuna kitu rahisi. Ni kitu ambacho lazima ukipiganie ufike sehemu ambayo unataka.
Ushawahi kukata tamaa kwenye maisha wakati uko katikati kwenye hustle zako hizo?
No, mimi ni mbishi. Mimi ni mbishi kabisa. Mimi ni mtu ambaye najiwekeaga malengo au najiwekeaga ahadi zile. Unajua Josh, eh? Ile ahadi ambayo unasema labda mimi nataka kuwa na meli kwa mfano. Sio kama nataka kuwa na meli, but nataka kuwa na meli.
Ah, rais wa Mbudia.
But I'm telling you, mimi nataka kuwa na helicopter. Si helicopter, lakini ni ahadi najiwekea kitu ambacho sijakufikia bado, lakini nasema nataka kuwa na kitu fulani. End of the day unajiwekea, unajua mimi najipangiaga vitu vyangu kwa mwaka, kwa hivi vitu 6 labda au 7 au 8 lazima nivikamilishe. Nitakamilisha hata 4. Lakini nimevikamilisha. Hivyo vingine vitahamia mwaka mwingine tena.
What happens to this guy? Wewe na FA ndo mnafanya vizuri sasa hivi.
Oh. Oh.
Mlitoka kwenye kundi kwa sababu mlikuwa mnapunjwa na kina JK au mliamua kupiga maisha yenu tu kivyenu?
Unajua watu wengi wanajua kama mimi nimetoka kwenye East Coast, lakini mimi nimejulikana kabla hata East Coast.
True.
Yeah, ndo
Mimi nimetoa albamu yangu ya kwanza kabla sijaingia East Coast. Nimetoa Kila Siku na nimetoa Kipi Kikusikitishacho, hebu sema kwanza.
Kipi kikusikitishacho?
So nimefanya Kipi Kikusikitishacho, nimefanya Kila Siku, nimefanya album ya CBM, alafu baadaye nikafanya album yangu. Nimefanya Raha Tu, nimefanya Machoni Kama Watu, nikatoa album yangu ya kwanza, nimefanya wimbo mwingine Safi hiyo. Baada ya hapo ndo crew ikaanza. Watu wengi wanajua kama labda mimi nimeanzia East Coast, sio hivyo. Kila mtu ananifahamu kutokana na jinsi ambavyo ananijua hiyo time, si ndio? Sio kila mtu ananijua saa hiyo hiyo. Sio kila mtu ananijua mwaka 2000. Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho cha ajabu wote hamkijui. East Coast hakukuwa na wimbo wote wa East Coast. Ukisikiliza wimbo kama Ileo, sio wimbo wa East Coast, ule ni wimbo wa GK. Ama Zangu Ama Zao ni wimbo wa GK. Wimbo gani mwingine? Koma Nao ni wa GK. East Coast kwa ni kundi ambalo tunasaidiana pamoja kimawazo na kama ni marafiki, baadaye tukageuka kuwa ndugu. Hata baadaye tulipotoka mimi na MwanaFA bado sisi ni ndugu. Na nakumbuka hata wiki mbili baada ya sisi kutangaza kuwa tumetoka East Coast, nakumbuka kichwani kabisa nilikuwa nilienda kwa GK, nikamkuta GK amelala, nikamvuta mguu kabisa, amka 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 bwana, nimekuja kukusalimia. Lakini kwa nje huko watu wanajua sisi na GK tukikutana labda tutapishana tu hivi. Sisi ni ndugu.
Okay, hapo hapo kwa GK. Recently alijaribu kurudi. Nasema alijaribu kurudi kwa sababu hakufanikiwa.
Kwa sababu kweli kabisa.
Sawa eh? Ni tofauti na mtu kama Dino kwa mfano. Dino amerudi kweli kweli.
D Weasel, yeah.
Sawa eh?
Ah.
Do you guys talk before hamjafanya vitu? Like, did he come to you akakuuliza like, "Oh man, I have this song, can you listen to it?"
No, honestly, no.
No, he didn't ask you. Kama angekuuliza, ungemwambia ukweli?
Honestly, ningemwambia ukweli.
What do you think of the song?
Ingawa sio msemaji wake, lakini mimi nasemea tu mazingira yalivyo.
Umo.
Lakini the way ambavyo yeye alifanya ni kuwa alifanya kazi yake nyingine, tukaenda kwenye interview, nimesikia wimbo wake nikiwa kwenye interview on air kwenye redio hapo hapo ndo nikajua hii kazi yake.
How did you feel?
Sijashirikishwa 100%.
Unajua eh?
Lakini you went for the interview.
Hivi Salama umeniita
I went there because I
Ngoja kidogo.
nije kukaa hapa kwa nini?
respect him.
Eti.
Utaongea.
I went there because I respect him.
Eti.
Akiliza simu moja, oya. Tukasebenze sehemu fulani, tunaenda, si ndio? Lakini kwa kurelease wimbo ni kuwa ni lazima tushirikiane ile mguu kwa mguu ili turekebishane. Kwa bana hii ngoma ilivyo haijakaa sawa. Kama imekaa sawa imekaa sawa, kama haijakaa sawa haijakaa sawa.
Josh unasemaje?
Umeniita nije kufanya nini?
Uliza maswali. Mimi nilikuwa nadonyoa.
Josh, uliza swali.
Kwa nini mimi niulize maswali?
Si ndio uanze kuuliza Josh?
Kwa sababu wewe unataka kuwakilisha wananchi.
Haya, niulize swali.
Amna, okay. The purpose ni kwamba msimu umefikia mwisho wa mkasi.
Msimu wa mvua wa bamvua.
Wa mkasi. Lakini mmoja wapo mtu ambaye tumeombwa sana kuja kwenye show ni wewe. Salama kaniambia naomba uje umuulize maswali, sasa nitakuuliza maswali.
Mimi naogopa bana.
Muulize labda mshahara lini?
Huyu si ndo
No, lakini kuna mtu kwenye Twitter ali-insist kama siku mbili. Bane kwenye tunataka tumuone AY.
Na tumwone wewe kwenye nani?
Sisi tukawa tunasema it's not right. Mtu ana own property alafu anajitokeza tokeza kila saa. Umeona? Lakini saa zingine pia sio vibaya kutumia platform ambayo umepewa. Kwa nini unahisi mtu anaweza ka insist siku mbili?
Okay.
Eh bana, tunataka tumuone AY, tunataka tumuone AY. Nini ambacho hajajua?
Mimi binafsi sio mtu wa kujiweka mbele sana katika vitu. Yaani hata kwa mfano kukiwa hata kuna harusi labda nimealikwa sehemu, unaweza nikaingia kwenye harusi yako na usijue kama niko hapo. Nitakwambia bwana ulikuja kwenye harusi yako, si nikuchangie labda kwa mfano kama nikuchanga harusi au nini, najua Salama anatafuta swali sasa. Lakini najua kusoma watu vichwa. Lakini nitakwambia nimekuja.
Kama mimi.
But napenda show ilivyo honestly
Mimi sio kwamba najiweka mbele, ila nywele ndo zinaniweka mbele.
Muba show ilivyo aina.
Mimi nilisafiri jamani, niwape story. Sasa huko nilikoenda, nilienda Ulaya.
Ukaenda wapi?
Kwanza shout out kwa everybody ambaye alikuja kwenye show yetu, au sio?
Yeah. Wena?
Mimi na Omi.
Dimples.
Yeah.
Okay.
Ni kwa stage show kidogo kwa sekunde kama 45.
Ulifanya nini?
Nilikata uno.
Kwa hiyo UK ikawaje?
Ama Paul nani? Watu wanapenda show kichizi.
Show hii.
Yeah, yani kinoma.
Bana watu Ulaya wote wapi? Ulaya wapi?
Europe.
UK, Europe yote Ulaya wote, shout out.
Mimi nafikiri Europe hata Marekani pia, kwa sababu stories huko tunapewa pia, sio?
All right.
Shout out kwao sana.
Muba.
No.
Umesema Ulaya?
Hii season najua tukiwauliza watazamaji the best show ya msimu. Najua kuna watu watarudi kwenye zile show ambazo zilikuwa msimu ule wa kwanza ambao tuli compile best 10.
Mwingine.
Actually ilikuja best 13 sijui. Kwa msimu huu ambao tulianza na Kajala nadhani.
Nafikiri.
Yeah, Kajala.
Zako tano zinaweza kuwa zipi? The best shows kwa msimu.
Huu sasa hivi huu. Kuna ya mkubwa mwenyewe, mkubwa Komba, ananiona huko alipo, sharauti zake nyingi, mbunge salama.
Aya, 1 2
Jerry Silaa, meya mwenyewe.
Slaa.
3.
Mimi nafikiri anataka mkopo huyu.
3 Lulu. Sitaki mkopo Lulu.
Lulu ya pili.
Alikuwa anazingua nini
Mbona umesema Lulu alafu
Ya tatu, ya
akamchana.
kimguu kama kinacheza cheza huko chini?
tatu, ya tatu.
John, hizo ni tatu zinatosha.
Mguu unacheza kwa ya tatu. Tatu.
Yeah, ni yake ya tatu.
Yeah.
Karo,
Karondosi.
Kajala, na
Komba.
Show gani nilikuboa?
iliyo ni MkasiTV hamna.
Wewe. Lazima uone wewe.
Kwa
Nani wewe?
Hamna.
God damn it.
Nilipenda show kwa unajua kwa sababu gani?
Kuna sio kila show unafurahia.
Hakuna.
Wewe ni binadamu, you know? Lazima kuna show ambayo mtu
Ila.
Show ambayo iliniboa mimi hapa.
anakuzingua.
Nimeshafikiria.
Unaanza sasa hivi?
Hapo umepewa jibu tena unauliza.
That's what I'm saying. Wewe nani?
Mimi siwezi kusema show moja, lakini it's a challenge ku direct baadhi ya shows. Yaani, lakini I can say one thing. Kutoka nilivyoanza kuproduce TV shows in 2005 mpaka sasa hivi, watu wengi sana wanaheshimu muda. A lot of people wana make it on time.
Of course.
Yeah.
Hata kabla ya muda wao mpaka unaona aibu saa zingine.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa kudirect, matatizo ambayo nakutana nayo katikati yao ambao wameimprove ni mmoja mmoja, na I can always remember. Lakini siwezi kusema show ambayo imeniboa, lakini nikimaliza nikiwa naongea na crew, naambia mtu fulani ametupa challenge, yani ameniboa ama whatever, wanasema kweli kipindi cha Mzee wa Upako kiliwatoa jasho.
Mkasi.
Tusker Light, great tasting beer, captures the vibrance of the African spirit in a premium light lager. Tusker Light Beer, a balance of crisp, clean taste and deep satisfaction. Tusker Light, big taste, low carbs.
Mkasi.
Kipindi cha Mzee wa Upako kiliwatoa jasho.
Listen up, yeah?
Yani anatoa nje maswali, hataki kujibu.
Ilikuwa hivi. Mzee Upako alivyokuja, Mimi nilikuwa nimeshamsoma.
Kabisa.
Sawa.
Huyu ndo alikuwa anaongoza jahazi.
Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kwamba mimi nilitaka nione Mzee Upako aone mimi ni mshikaji wake. Ushanielewa? Wakati hao wawili wanamlima. Hao wawili wakiwa wanamlima vile, mimi ni rafiki yake sana, ni kwamba usijisikie vibaya. Mjibu tu, mjibu. Alafu wewe tulia kidogo. Yaani hivyo. Akaingia kwenye 18.
Samahani kwanza, Mzee Upako sawa. Wewe unaogopa mnyama gani?
Wallahi mende tatizo.
Wewe?
Mimi namuogopa nyoka tu.
Na wewe? Simba. Usitegemee kwa nilikuwa nakuja.
Simba utakutana naye wapi mjini hapa?
Simba unakutana naye wapi?
Sasa unauliza mnyama gani unamuogopa?
Simba anatafuta samaki ushaona.
Simba.
Kinyonga.
Kinyonga tu man.
Sasa
wewe
unaogopa nini?
Naogopa hela.
Kuna Napenda hela.
hela. Sasa
Yo, hivi unakuwa unajisikiaje unapopata simu kutoka kwa watu ambao una respect kwao afu wanataka uwaongoze?
Miaka lese kama miaka 14 kwenye kazi, maana yake ni kipimo kikubwa. Kuna watu wakati unaingia wewe, wakati wewe ni mchanga, wao walikuwa ni wazoefu.
That's right.
So inafika time ni kwa wewe sasa unataka kuongoza watu. Kwa hiyo kwanza siwezi kuweka dharau kwao, hata kama wanahitaji msaada kwangu. Ni kwa tunapishana uwezo tu wa kufikiria. Sometimes labda mimi nafikiria haraka sana. Unajua eh? Kwa hiyo kwanza na respect, cha pili najitoa kabisa. Najitoa kwao, yani kuwa ni lazima huyu mtu yani I enjoy jinsi ambavyo mimi nimemshauri.
Lakini kuna story uliwahi kuniambia kuhusu kutoendekeza omba omba. Pia mimi sipendi omba omba. If you have two legs, una mikono miwili, kwa nini unaomba? Si utafuta kitu cha kufanya. Kuna mtu mwingine unamwona kweli huyu anahitaji msaada. Kuna story ilikuwa inaniambia about mtu ambaye anakuomba hela all the time.
Namfungulia gazeti.
Kivipi yani?
Yaani ninamuelekeza jinsi maisha yalivyo. Kwa mfano, watu wote wanajua sio lazima uombe kwa sababu unalipwa mshahara kufanya kazi. Lakini hiyo kitu iko kwenye damu. Umepaki gari, umeenda sijui wapi, sijui wapi, unataka kuondoka tu mtu anataka kuomba kitu. Oya vipi? Sasa inakuwaje?
Alafu analazimisha kama haki yake hivi.
So nikishasikia hivyo mtu anafanya, naambia njoo. Sio mara nyingi, nikiwa na haraka naondoka zangu. Lakini nikiwa na muda, naambia sikiliza, hii ni kazi yako. Unatakiwa ufanye kazi. Kuna hela yako unapata na ni lazima uipate mwisho mwezi. Unajua hamna kitu kibaya ambacho kinaniudhi. Ni kama mtu anapokuambia, "Bana, mambo vipi?
Kukubali ile hali.
Mambo vipi Muba?" Ah, hivyo hivyo tu. Usijiweke kinyonge. Fresh tu mwanangu, vipi? Hata kama una hela. Jiweke sawa, uwe strong. Unajua? Mambo vipi? Fresh tu. Bwana uko fresh? Niko fresh mno. Niko poa. Hata kama una kitu. Lakini eti hivyo hivyo tu bwana, maisha hivyo hivyo magumu. Utaishi maisha hayo na Mungu atakupatia maisha hayo. Mimi ni hivi, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mkiishi na mimi nyumba moja mtapata shida. I'm telling you Josh. Mimi ni hivi. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe kitu. Kwa mfano, unaona hii kitu? Unaona hii hapa? Nikiacha kitu chumbani kwangu hivi au sebuleni, sitting room. Sineni hapa? Wewe unatoka zako kuoga si kuzunguka zunguka ukaacha hapa. That's wrong.
Juzi bana majamaa katia kaleta mashuka mapya rafiki yangu.
Mimi wala najiulizaje kwanza. Kwa nini mimi navaga mkono wa kulia sana?
My mom too.
Watu wote wanavaa mikono ya kushoto. Kwa nini mnavaa mkono wa kushoto?
Kwa nini?
Au mnaishi kwa kukuremisha maisha?
No.
Kwa sababu gani? Kwa nini unavaa mkono wa kushoto?
Kwa nini wewe Tanzania gari usiendeshe kulia?
Jiulize mtu yoyote. Kwa nini umevaa mkono wa kushoto saa? Kwa nini?
Kwa sababu ni rahisi kwangu, huu mkono wangu uko busy.
Mbona mimi naandika huku?
Umeniambia a couple of times kwamba watu wanaenda kukuhoji lakini hawana research, hawana Inaonekana hawajui
Yes. Hapo ni kitu kizuri sana umesema. Kusema ukweli, honestly umesema Josh kitu kizuri kwa sababu lazima tuambiane ukweli ni kuwa hatufanyi hizi kazi kama umekabidhiwa na babako kondoo tu kachunge. Nenda kachunge. Basi wewe unaenda pale kama umezila tu wana. Hao wachunge hawa, wakimaliza jioni ikifika urudishe nyumbani. Umeelewa? Sio kama unanielewa. Maana yake ni kuwa ukipewa kitu kipende kwanza. Ukishakipenda kifanyie research. Sio kila siku unaniuliza, bwana ulianza lini muziki? God damn it. Huwezi kuniuliza nimeanza lini muziki. Fanya research. Kuwa, kwa mfano mimi nikivaa miguu yako, kwa mfano mimi ni mtangazaji.
Nyimbo yako ya kwanza
Nakuuliza hivi. By the way, mwaka 96 Salamu ulipoanza muziki, ule wimbo wako wa kwanza, ulipata vikwazo gani? Hata wewe mwenyewe unapokuuliza unajua kabisa huyu mtu amenijua.
Sasa.
Naheshimu ambavyo time yake. Unajua naheshimu muda wa mtu. Unajua? Mtu tukishaelewana kwa tukutane kesho kutwa saa 10, nitakwenda saa 10. But nikiona na niuliza vitu ambavyo viko wrong, nitakwambia hapo hapo. Ukikasirika nikasirikie. Lakini mimi nakunyosha the way ambavyo experience yangu kwa watu wengine ambao nimekutana nayo. Ukiwa mwandishi wa entertainment, lazima uwe ni mwandishi wa entertainment kweli. Ujiandae, ujijue, umjue unayemkuta. Yaani kabla hujakutana naye umjue huyo mtu. Kuliko vile mtu anakuuliza tuandike nini sasa?
Intro.
Tuandike nini?
Intro. Wimbo wako wa intro lini?
Honestly atanisamea huyo mtu, lakini aliyasema kuwa huyo mtu alitoa albamu yake inaitwa X, ana wimbo wake unaitwa sijui ni nini na wimbo wake mwingine unaitwa Intro. Hiyo ni kera sana.
Okay, anyways.
Honestly ni kera.
Kwenye maisha kuna mambo mengi. Kuna watu wanawekaga hela zao sehemu afu kitu alichokitegemea kijafanyika. Wewe umeshaweka hela zako mahali afu ikafeli kwa kitu gani?
Kila mtu lazima afeli kwenye maisha kwanza. Na ukifeli unajifunza, na hakuna kitu kizuri kama kufeli, kwa sababu ukiwa mambo yako yakienda tu mteremko kama umekanyaga ganda la ndizi, hauwezi kujifunza hata siku moja. Alafu ukikosea unagundua, ndio maana nasema ile binadamu sio watu, ukiwa na shida utawaona. Unajua ukifeli ndio unajua hata watu wako waliokuzunguka, ni watu wangu au sio watu wangu.
Right.
Unajua, kwa hiyo inafika time imekuwa ombea kufeli ili ujifunze zaidi. Kwa sababu usipofeli akili yako inakuwa iko hapa hapa. Mimi naogopa kushindwa. Ndio maana
Kushindwa.
Ndio kama kufeli.
ukiogopa kushindwa ni lazima ufanyikishe.
Inakupaje tabu kusimamia wa watu ambao wanafanya muziki na wanafanya muziki?
La msingi mimi kiukweli kabisa kuna wasanii wengi wakubwa kabisa, A-list artist wengi.
Wa Tanzania.
Na nawaambia sihitaji kulipa credit, but wengi na washauri mambo mengi. Honestly nawaambieni. Na washauri watu wengi, na wa connect na watu wengi, na siwezi kukaa mbele yasema huyu alifanikiwa hichi kwa sababu mimi nilifanyia kitu fulani. Sitaki. But wao wakiamua kunipa credit nitajisikia vizuri, ambacho ni kitu kizuri.
Naam.
Na watu, kuna wakati wengine watu wanasema bwana mimi nakuangalia wewe, lakini anaweza kuta anaenda kwenye interview anasema anamwangalia mtu mwingine labda wa nje. Mimi namwangalia Jay-Z, mimi namwangalia sijui Nas, mimi naangalia nani. Lakini akishatoka kwenye interview ananipigia simu ananiambia mimi nataka kitu fulani, mimi nakuangalia wewe. Hiyo ni wrong kabisa. Na hakuna kitu kizuri kama kushauriana. Na wengi wanakuja na washauri, sio kama wako lazima wawe unity, hawako unity wengine, lakini tunafanya kazi pamoja.
AY, watu wengi walingependa akiwemo mke wangu uaddress swala la girlfriend wako. Unaoa lini?
Kuoa.
Jamani, maswali gani ya kuulizana hayo?
Nitaoa kwa sababu kila mtu ameweza. Kwani ulisema unazaliwa lini? Si kila mtu kazaliwa kwa muda wake. Kwa hiyo hata kama anasema hapa mimi na Josh au na Salama au na John hapa kuwa bwana Muba tumesoma wote, ameoa jana, mimi nitaoa kesho kutwa. Hapana. Sio fashion ni kitu. Hiyo ni wito. Unajua kuoa ni wito. Ni wito kwa Mwenyezi Mungu.
Kama ualimu.
Sema kumradhi.
Wanasema ualimu ni wito.
Sema kumradhi.
No.
Amesema walimu wito, ndo anasema
Ualimu.
Kwa wanajeshi sio wito.
Wanajeshi pia ni wito.
Upolisi sio wito.
Sina uhakika. Sasa kama umetamani tu kuwafungia watu pingu wakiwa nyama choma.
Madokta si wewe watampiga.
Ikifika time nitaoa.
Ambwene Joshi atapigwa, umemsikia?
Lakini kiukweli ukweli ilikuwa kiukweli kabisa
Eti
Acha kwanza
ilikuwa.
Mwacha aseme.
ajibu Muba.
Kiukweli nitawaambia kama nimeoa jana.
I like that. I'm just saying.
Kiukweli kabisa.
So a new season coming, the same show, Mkasi inaendelea, saluni hiyo hiyo ama kuna kitu kingine?
Same
That's for us to know.
Hiyo ni kitu yetu, inabidi watu
Yeah.
Wewe lakini umeenda Ulaya juzi, Ulaya kwenyewe umerudi hivi hivi, story yenyewe ulikuwa umeanza kutuambia hapa imekatika.
wasubirie waone jinsi ambavyo umekaa.
Wallahi Ulaya amekuja na viatu vyenye masharubu tu.
Salama, unafuga farasi?
Yupo nje, hujasikia na kofia ile pale, angalia kofia yake.
Iko.
Na miwani ndo hizi za fundi welding.
Kwa hiyo
Ziko wapi miwani zangu ese? Fikiri watu washaiba. Yeah, season mpya inakuja bwana Josh. Na tukijaliwa kuwa hai na wazima, kuna baadhi ya watu watafukuzwa kazi humu humu. Kuna watu ambao watakuwa promoted humu humu. Bwana.
kuna watu wataongezewa humu humu
Kuna watu ambao watakuwa hatuwaoni tena humu humu wamo.
Mbona mama kiroho changu kinanidunda dunda.
Bwana. Na kuna watu ambao kwa kweli itabidi wa pull socks zao juu ili tuendelee kufanya kazi humu humu.
humu humu,
Humu humu Muba.
yumo na huyu humu humu,
Bwana, unaweza kumuuliza swali gani gumu kabisa Salama? Gumu.
gumu kabisa.
Yes.
Gumu kabisa
Gumu, yani unasema kabisa hii hapa apindui.
Apindui. Inabidi tumuulize tunaye anaolewa lini. Kama alivyouliza wewe unaoa lini.
Wallahi kuolewa mipango na majaliwa. Kuolewa si kama malaria, kila mtu huumwa.
Umeona?
Juu unanielewa?
Unaona
Kuolewa ni wito kama polisi.
Unajibu kama Ambwene toka huko. Joshi endelea, huyu endelea.
Umeniuliza swali bana.
Sasa unakariri jibu la Ambwene.
Wallahi kuolewa si beni. Kama kila anayetaka na kiuno akatika na ingia anacheza.
Lakini unataka mtu gani akuoe?
Mtu anataka nioe. Wallahi mtu.
Mtu gani?
Mtu.
Anafananaje huyo?
Akiwa na mashavu kama yako.
Asalala.
Na miwani pengine kama yako. Na ndevu kama za Joshi.
Chuck Norris.
Nywele sio kama za Johnny lakini. Labda masharafa kama ya Muba.
Huyo anaitwa DJ Arafat.
DJ Arafat alitwanga kwenye ile ngoma tatu juu amesemaga nini yule jamaa.
Hapo haongei chochote, ni vurugu vurugu.
Bana.
Kama Wilo.
Season inakuja itakuwa ni revolution kama ambavyo tumefanya mwanzo, si ndio?
Naam.
Na kwa ukweli ilikuwa ni watu ambao wana akili zao na ni watu ambao wana lengo moja kwa pamoja, ni timu, si ndio? Ni timu ambayo inafanya kitu pamoja na tunafanya kitu kimoja ambacho kinawafundisha na watu wengine, kwa sababu tumewafundisha watu vitu vingi. Mwisho wa siku tulikuwa sisi tunatengeneza page mpya kila siku, ambavyo page sio kama tunatengeneza page mpya kwa ajili ya sisi, ni kuwa tunawafundisha wanaokuwa wako nyuma waweze kujifunza zaidi, au sio bwana? Kwa la msingi ni kuwa endeleeni kujifunza kutoka kwenye Mkasi.
Na kuna watu ambao hawatakuwemo. Naomba nirudie.
Na kwa unyama sasa naondoka.
Asante.
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel, Coca-Cola na Tusker Lite.
Wewe mwanamme wewe, miela yote unatuma kwa watu wiki nzima, hata kuninunulia kanga. Lo!
Mzee mwenzangu, vipi?
Huyu mwanamke anawaka tu. Hajui sehemu zote ninazotuma pesa ni za muhimu. Juzi mamake kantaiti nimtumie hela ya matumizi. Haya, nikatoka hapo nikatuma hela kwa ajili ya mzigo shamba. Mara Andunjesti naye ananidai hela. Ikabidi nimlipe. Isitoshe.
Ngoja kwanza. Inakugharimu kiasi gani kuweza kutuma pesa zote hizi?
Kama 30 hivi.
Shemeji, hebu mshauri mwanamume mwenzio.
Hebu check. Ungekuwa unatumia Airtel Money, ndio, isinge kugharimu kiasi chote cha pesa hii, na badala yake kiasi hiki cha pesa sasa ungetumia kumpendezesha shemeji.
Tuma na kutoa pesa kwa nusu gharama na Airtel Money. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Asante kwa kanga mume wangu, lakini sasa zile bangili na mchuchumio vipi?
Airtel Money, hatoki mtu hapa.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.